Janga la corona, wengi hatukufahamu umuhimu wa hewa ya oksijeni kwa mgonjwa.
Na sasa hewa hii inayohitajika kwa wingi ni adimu haswa katika hospitali za umma nchini.
Na hata hivyo, kwa wagonjwa wanaokabiliwa na makali zaidi ya corona, baadhi ya hospitali zinazotegemewa ni ile ya Nairobi ambayo imevutia wagonjwa kutoka hata mataifa nje kutafuta huduma za corona.
Following up whether we still have a bed for the patient.
We still have a bed, just bring the patient.
Okay, sawa sawa.
Na hii ndiyo hali halisi dunia nzima. Kila familia iliyo na mgonjwa mahututi wa corona ikijaribu kwa hali na mali kutafuta hospitali zilizo na hewa ya oksijeni. Na sio tu walio nje ya nchi, hata hapa nchini wengi wanakimbilia Nairobi Hospital East Wing kuokoa maisha yao. Eneo hili lilikuwa mahame, lakini sasa limepata maisha, kwani limekuwa tegemeo la wagonjwa wote wa corona na kupelekea watu wengi kukimbilia hapa.
Main therapy in COVID, we have seen it is oxygen. The demand of oxygen when it comes to treating COVID patients has gone high than when we are running in normal days. So oxygen is very important for helping the COVID patients. Treatment therapy is oxygen, oxygen.
Huku serikali kuu na zile za kaunti zikijizatiti katika kukabiliana na uwezekano wa wimbi la nne, takwimu za wataalam zinaibua maswali.
We used to spend around 5,000 liters in 24 hours. But once COVID came, we went up to 1 million, 1.5 million.
Wakati unawadia sasa wa Daktari Ruben kuelekea katika chumba cha wagonjwa mahututi wa COVID, lakini kwanza anajihami, na hapa hawachi mwanya wa virusi kupenya. Ni eneo lililotengezwa hususan kwa wagonjwa wa corona, huku kila sehemu ikiwa na kusudio lake. Na hapa tunafahamishwa sehemu hii haupiti bila magwanda haya maalum. Ni sehemu tu inayoingiwa na wahudumu wa afya na viongozi wa dini. Mhubiri Purity Murungi sio mgeni katika jengo hili.
Tunapigana na adui ambaye hatumuoni. Kwa hivyo hiyo inakuwa pia ni jambo kubwa sana kwa watu wanashindwa kuamini. Lakini mimi mwenyewe nimekuwa hapa kwa hospitali. Nimeingia pale Lulu kwa intensive care unit, naona watu wanashindwa kupumua hewa ambayo mimi naipumua saa hii bure tu.
Huku mhubiri Purity na wenzake wakiendelea kuwaombea wagonjwa hawa mahututi, nao madaktari macho yao huwa hapa.
Basically, screens that are able to project the patient's condition in terms of their vital signs onto a screen, and this makes it easier for the nursing team to pick out or to notice when patients deteriorate or when they need urgent help.
Kwa siku 40 mahali hapa palikuwa nyumbani mwa George Okungu licha ya kupata chanjo zote mbili za AstraZeneca.
What happened when I got the second jab, second vaccination, I got this ailment 6 days after the second jab, which means the 14-day period had not elapsed. And then I think they also said I must have had it maybe sometime before the second jab. So it is a gray area. It's a completely gray medical area.
Hali ilionekana kumchanganya zaidi.
After going through a COVID experience, the body takes time before it actually recovers. The lungs, your breathing is affected. Your oxygen supply in the body is affected. I believe the other organs are also weakened by the fact that the oxygen supply has not been adequate.
Lakini wataalamu wanasema ganga ganga za mgonjwa mahututi wa corona ni oksijeni.
Tuna produce oxygen sisi wenyewe hapa. Kuna wakati ambao oxygen ilikuwa imepungua hapa nchini, na wale ambao wanatengeneza hii oxygen viwandani walikuwa hawana. Ikabidi mpaka sisi wenyewe Tupate mbinu ama njia za kuhakikisha kwamba hatukosi oxygen, hatujakosa oxygen wakati wowote.
Na sasa matumaini ya Wakenya ni hili kufanyika.
As the government makes arrangements to install oxygen plants, counties are urged to ramp up efforts to install oxygen piping. For them to be effective, for the plants to be effective, there has to be piping in the hospitals where these oxygen plants are being installed.
Huku wengi wakisubiri agizo hilo kutimizwa, madaktari wameomba watu wachukue tahadhari, kwani hali siyo ya mzaha.
Hali imebadilika. Kwa zile wave za kwanza mbili, wale ambao waliathirika sana ni wazee. Nikisema wale ambao wana umri wa zaidi ya miaka 60, 65. Lakini huu mwezi wa saba tunaona wagonjwa wameongezeka, na pia ni watu ambao ni wale naweza sema barobaro, bado ni wadogo, miaka 20 kwenda 30, 40.
Na usipojihadhari huenda ukajipata miongoni mwa takwimu, kwani ni wazi kwamba wimbi la nne linabisha hodi.
Na mkumbuka makala hayo utayapata pia kwa lugha ya Kiingereza saa 3 usiku, lakini tunazidi.